Bismillahirrahmanirrahim. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tumeamua kutoa hizi elimu katika jamii, najua kuna baadhi ya watu pia itakuwa inawauma, inawaumiza, lakini mimi niwaambie hata wale ambao wanaumia, hii ndio namna ya kuwanusuru. Yaani tumetakiwa kwenye dini yetu ya Kiislamu kumuokoa ndugu yako dhalimu na anayedhulumiwa. Kwa hivyo hata wale waganga ambao wanadili na mambo haya, najua wanaumia sana, lakini hii ndio namna ya kuwanusuru na moto wa Jahannam. Ndio namna. Na siku zote dawa inauma, dawa yoyote, hata sindano kwa mtoto. Ukimtandika mwanao sindano, ana malaria, inamuuma, anapiga makelele mpaka mtaa wa pili wanamsikia, maskini ya Mungu. Lakini daktari hawezi kusema kwamba hapana, mtoto anaumia, sindano zinamuumiza, jioni usimlete, inatosha hiyo, na jioni atakula nyingine, kwa sababu pamoja anaumia, ndio namna ya kumnusuru. Najua kuna baadhi ya watu wanaumia Jafari kufanya haya. Naombeni ndugu zangu, lengo langu ni zuri, kuwatafutia nyie pia njia nzuri ya kuelekea akhira. Hakuna anayeweza moto wa Jahannam, hakuna anayeweza munkara wa nakiri, hakuna anayeweza kaburi. Sote ujanja ni duniani, lakini mauti yakifika kila mtu ni dhaifu. Kwa hivyo insha Allah, lakini pia naomba dua kwa Waislamu, tuombeane, mtuombee dua, Mwenyezi Mungu atulinde kwa haya ambayo najua watu wanaumia, wanaweza wakafanya mengi, lakini Mola wetu mlezi yuko na hakuna shaka. Bila binafsi mimi siogopi kabisa, kwa sababu ndio kazi ambazo nazifanya sehemu mbalimbali, lakini pia namuamini sana Allah Jalla Jalalu. Washatesti wengi wameferi, hata wewe pia ukitesti hamna lolote, labda mtume awe wasio wa haki Muhammad na Allah asiwe Mungu, unifanye chochote. Kwa hivyo ndugu zangu, insha Allah, baada ya kuyasema hayo, ni muombe mgonjwa wetu tuendelee naye insha Allah. Sasa hivi ninaomba nikuonyesheni kitu sasa. Kitu hiki ni adhimu. Bila shaka ushawahi kwenda kwa mganga ukacholewa vitu vya ajabu kama hivi. Wenyewe wanaita talasimu. Talasimu ni miongoni mwa koo, yale ni majina koo za mashaitani. Zile koo zile huchaguliwa baadhi ya koo ambazo mganga anataka ndio wakupe wewe msaada badala ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakati Mtume sallam ametuelekeza, idha sa'alta fas'alillah, unapokuwa na shida ndugu yangu Muislamu muombe Mungu pekee. Lakini pia wa idha sta'anta fasta'idh billah, unapotaka kinga pia jikinge kwa Allah pekee. Wanadamu hakuna anayetoa ulinzi kwa mwenzie, hakuna jini anayeweza kumkinga mtu 100 kwa 100. Lakini ukiandikiwa talasimu ukavikwa hirizi, ule ni ukoo wa shaitani na hujui jini gani umepewa wewe ndio wakulinde. Sikazi ni mdogo mdogo na Sunday school, maskini ya Mungu. Mchawi anakuja na bonge la jini. Ndio maana unashangaa wavaa hirizi wote, maskini ya Mungu, Bado wanaendelea kuangiwa, bado wanapigwa chale kama kawaida, na hirizi wanazo maskini. Kwa nini? Wana ulinzi dhaifu. Mlinzi wa kweli ni Allah, ndugu yangu Muislamu, usibabaike. Sasa naomba shika hii, tia nia zako, weka mkono juu, waambie wazee, nimekuja kwenu mnisaidie, na kama kuna uchawi katika mwili wangu, wabaya na maadui, leo wadhihirike mahala hapa na waonekane hadharani wakiteketea, wakiangamia chini ya mkuyu. Nyinyi wazee ndio mnaweza, hakuna jambo linashindikana kwa mganga mzee Uliza, sijawahi kushindwa. Jabali jini, jabali uganga wa kazi, jabali uganga, wale waganga waongo. Jabali jini, jabali uganga wa kazi. Yaani anawakatisha tamaa waganga wengine waone hii kazi ni ngumu. Kwa anakuambia jabali jini uganga kazi jabali. Akimaliza hapo, lete sasa chana chana hii. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Angalia kwa makini yanayofanywa, alafu jiandae kupata tafsiri sahihi ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Angalieni kwa makini, naomba chungu hiki toa kofia kwa kichwani. Wazee wanachukua sasa, wanamkabidhi kijana mkononi. Leo wamekuja kijana kutafuta msaada kwenu wazee, msimwache, msimwache, msaidieni. Makata wa Makatani, Mikonge, Subiani, nani wote wale wote huko mlikolala, mje pamoja na masharifu. Weka kichwani sasa. Yes. Akishaweka hapo, mganga anachukua dawa yake kwenye tunguli, anaongea maneno ambayo wewe huwezi kusikia.
Waganga noma vya Mungu. Anatia dawa, angalia kwa makini. Oho. Akimaliza kutia dawa, anaomba haya, mwanamkulu, wala we sio mdogo, we ni mkubwa, tunakuheshimu, uje ushiriki zoezi hili sana, utusaidie jambo liweze kwenda sawa sawa. Anakuja pia anatia dawa nyingine ili zipate kuungana. Angalia kwa makini. Sasa hapo kama na nyimbo hapo ndio anaimba, nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, binadamu wabaya wa vitendo, binadamu wabaya oh, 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 oh. Anatoka huyo sasa, anatoka huyo ubaya, jini mbaya anatoka, ndo ndio njia ya kusafiri. Usirudi, usirudi, nenda, nenda baba, nenda, nenda, we ni moto. Wewe ni moto, umesumbua sana kifua chake, umesumbua sana mgongo wake, tumbo, maumivu kila siku, mwili wake homa haziishi. Nenda, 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 nenda. Chini ya mko, mimi ni mganga mzee Uliza, sijawahi kushindwa na sitoshindwa kamwe. Sijawahi kushindwa. Baba umepona. Baba umepona, jiandae, lete 400,000 zangu fasta hapa, na usipolete tunawaagiza wazee warudi katika mwili wako. Jitahidi sana siku ya Alhamisi mzigo wetu utuletee. Asante sana.
Uitike hata yeye.
Ehe. Hili tukio hili kama hujapewa ukweli wake ukoje, nawe pia utaingia na kuamini kwamba majini yametoka hapa, yameelekea yalikoelekea. Lakini naomba leo nikupe neema, nikufundishe, kaa pamoja nasi, fuatilia haya mwanzo mpaka mwisho. Hatudanganyi, tutakutafsiria kipengele hadi kipengele ili mradi elimu ipate kuwafikia wanajamii. Kupitia ndugu yangu hapa Sheikh Uthman Michael, elimu hii inawafikia wallahi, na Mwenyezi Mungu pia naye amjaze kila la kheri, kwa sababu ametamani wa Tanzania, ametamani walimwengu wajue haki yao, wajue namna gani watajitibu ili watokane kwenye ushirikina waingie katika njia nzuri ya halali.